Waalikwa, lakini wapendwa wetu sana kina mama wa Maili Mbili. Bwana Yesu asifiwe tena. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana Maili Mbili. Siasa ya Maili Mbili imebebwa na kina mama, na ndio maana hata diwani anaye, sorry, mwenyekiti wa mtaa anayemaliza muda wake ni mwanamama, si ndivyo? Si ni mwanamama? Na aliwekwa madarakani na wakina mama hawa. Lakini historia kidogo tu ya Maili Mbili, Maili Mbili haijawahi kuwa na Chadema. Jamani, msema kweli si ni mpenzi wa Mungu? Maili Mbili haijawahi kuwa na Chadema. Lakini nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa sababu ya nyinyi kukubali kwa ridhaa yenu na kuamua leo mnaunga mkono hiki Chama cha Mabadiliko, si ndivyo? Nafahamu asilimia 98 ya mliopo hapa mlikuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na niliambia nafsi yangu nikawaambieni na nyinyi, maana nasukaga hapa, hata hizi nywele nimesuka hapa. Martha si upo? Eh. Kwa mimi ni mwenzenu, wakati wote nakuja nilikuwa najitahidi nije nifanye shughuli zangu, nilikuwa nakuja na nguo zangu za Chadema na nawaambia koo langu alichonikauka kuwalazimisha sana au kuwabembeleza sana mje upande huu, lakini siku ambayo ni siku sahihi, siku ambayo ni siku Mungu atakuwa kaamua, lakini na nyinyi kwa utashi wenu mtaona kwamba upande huo sio upande sahihi kuwepo, mtaungana na sisi. Kwa hiyo leo nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu hiyo siku imefika kabla hata sijawa mama. Nilipogombea ubunge nilikuja kuomba kura, nilienda na Maili Mbili ile upande wa pili kuomba kura, lakini niliwaambia hamtonichagua kwa sababu mimi ni mtoto wenu au kwa sababu mmenilea au kwa sababu mimi ni Aisha na mnanitaga mankwe huku, lakini mtachagua kwa sababu mnaamini mnahitaji mwakilishi wa watu wa Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Dodoma, ikiwemo baadhi yenu nyinyi hapa, mlinipigia kura, lakini sikufanikiwa kuingia bungeni kwa sababu ya yale yaliyoendelea, uminywaji wa demokrasia mkubwa sana ulioendelea mwaka 2020. Lakini pamoja na hayo, sikuacha, sikusita wala sikusema nahairisha kufanya shughuli za kibunge. Wanaonifahamu wananifahamu. Nimeendelea kuwa msemaji wa watu wa Dodoma, na sio Dodoma mjini peke yake au sio Maili Mbili peke yake. Nimeendelea kuwaunganisha watu wa Dodoma maeneo yote, majimbo yote 10 na wilaya zote 7. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana kwa miaka 5. Nimestaafu mwenyekiti wa vijana wiki 2 zilizopita. Lakini wiki 2 hizo zilizopita nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Dodoma.
Wote.
Yaani ngoja niwaambie, mimi nafahamu wengi nyinyi wana CCM. Mnajua cheo changu ni sawa na nani? Na Mzee Kimbisa. Dada yangu alisema akikutana na Mzee Kimbisa anamwambia amwamkie kwa sababu mdogo wao wa mwisho na nyinyi mtoto wenu wa kumzaa ndio Mzee Kimbisa wa Chadema, si ndivyo? Ehe. Lakini hii nataka niwaoneshe ni kwa sababu Chadema inaamini kwa vijana, Chadema inaamini kwa wanawake, Chadema inaamini kwa makundi yote bila kujali wala kubagua, kwamba yoyote mwenye kipawa, yoyote mwenye wito wa kuwa kiongozi anaweza kuwa kiongozi, si ndivyo? Sio swala la jinsia, sio swala la umri, sio swala la kabila. Yoyote anayeweza kuwa kiongozi bora atakuwa kiongozi. Sasa niseme kidogo kuhusu mtaa wa Maili Mbili. Mimi sina shida kabisa kabisa na shoga yetu, si ndio? Kwa hiyo tuna shida binafsi na shoga yetu? Hakuna shida nayo. Tuna shida na misingi ya uongozi, tuna shida na maslahi ya umma, tuna shida na uongozi na uwakilishi utakaopeleka mtaa wetu sehemu sahihi, si ndivyo? Sasa sisi shoga yetu, by the way, mimi wakati bado mwenyekiti wa vijana mliniita huko, nikaitika. Kipindi kile ndo na heka heka za kuomba mwenyekiti wa chama. Tukazungumza sana, waliokuwepo walikuwepo na nilizungumza nao. Na hata jana nimekuwepo huku mpaka saa 6 za usiku nilipotoka kufungua kampeni bali. Tukazungumza. Na najua jana Chama cha Mapinduzi walikuwepo hapa. Tunaenda kumtoa yule mzee madarakani, alafu atarudi kuja kusema tuko wachache au tupo wengi. Na hiyo ndo nguvu ya umma sisi Chadema tunayoiamini. Sasa turudi tena kwa shoga yetu pale pale tulipoishia. Hatuna ubaya naye, si ndio? Tuna ubaya na chama chake, tuna ubaya na misingi yake ya uongozi. Sisi shoga yetu wakati mnamchagua 2019 kwenye Tukienda si anatuambia tumpe hela ya marejesho, si anataka tumpe hela ya vikoba. Sasa sisi hatutaki. People! People! Sasa shoga yetu apumzike, kwa sababu chama chake kimeshindwa kumfundisha utofauti wa vikoba na huduma za kiserikali, si ndio? Lakini shoga yetu ameacha mtaa wetu uende, wazungu wanasema autopilot, yaani mtaa unajiendea tu kama hauna uongozi. Sasa tumpumzishe shoga yetu kwa sababu kwanza anaharibu hata taswira yetu sisi viongozi wanawake ambao mnajua tunaweza kusimama na kuongoza umma vizuri, lakini na chama chake kipumzike. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kimekataa kuheshimu misingi ya kidemokrasia huku nje. Si mlikuwa mnasikia tunalia tunaibiwa? Sasa hivi wamemaliza kuiba nje, wanaiba na ndani. Wamemaliza dhuluma ya nje, wanakuja na dhuluma yale tuliokuwa tunayalilia sisi, tuliokuwa tunawaambia tumeibiwa kura, tuliokuwa tunawaambia wamemtangaza mtu ambaye wananchi hawajamchagua, ndio yamekuja kwenu, si ndio? Mama yangu mzazi, wakati niko shule ya msingi ya Kiwanja cha Ndege, alikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa huu, si mnafahamu? Alikuwa mjumbe wa kamati ya mtaa. Amewaandikia sana, katoa sana mchango wake wa elimu kidogo alionayo, kuwalea, kuwaandikia, kuwatolea huduma ya kijamii nyinyi na mama zenu, hiyo mnalifahamu, akiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini baba yangu mzee Madoba kawa diwani hapa, mimi nikiwa mtoto mdogo. Baba yangu amekuwa diwani wa halmashauri hapa Dodoma kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nilimwambia baba yangu hivi, tunaenda kidogo kidogo, wote watakao kubadilika, sisi tulioanza kubadilika, na wengine watakuja watafanya nini? Watabadilika. Kwa hiyo naomba nitoe rai mama zangu, huduma zenu za kijamii, usalama wa mtaa wenu, maendeleo ya mtaa wenu yapo chini ya kamati ya mtaa ambayo ndio inaongoza na kushikilia kila kitu. Sasa ni wajibu wenu kuchagua viongozi ambao watawafanya hizo huduma za kijamii ziwe sawa, usalama wenu nyinyi na mali zenu uwe sawa, lakini maendeleo yenu yawe sawa. Mimi nakuja huku sana, kuna barabara ya kuingia msikitini pale. Ukiwa na mgonjwa, mara ya mwisho nimekuja kufuata mgonjwa nyumba ya pili ya ndugu yangu. Ukiwa na mgonjwa hakuna njia ya kuingilia. Wanaendelea kuwa block, wanaendelea kuwazibia, na hizo sio shida zao. Si mmeona hawaogopi? Si mmeona hawajali? Mimi nawaambia Watanzania wenzangu wa maeneo mengi, maeneo yanayoongoza kwa changamoto nyingi ni haya maeneo yenu mnayochagua Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Na nyie mnafahamu. Sisi kule kwetu kuna changamoto Kindege yetu ya upande ule wa mlima area D, lakini changamoto zetu sio kubwa kama changamoto mlizonazo nyinyi. Lakini naomba niwaambie, vituo vya kupigia kura vya ule mtaa wa kwetu tunaongozana kila siku Chadema, na ndio sehemu kuna watumishi wa umma, ndio sehemu kuna wafanyabiashara wakubwa, ndio sehemu kuna watu wa aina zote ambao ni middle class, lakini hawaichagui CCM kwa sababu wana utambuzi wa kutosha kujua kwamba Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuleta maendeleo endelevu tunayohitaji. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kutuhakikishia usalama wetu na vizazi vyetu. Peoples! Peoples! Sasa labda niwaambie, nilikuwa naambia katibu mkuu pale, takwimu za uandikishaji kwenye huu mtaa ni almost 300, haiwezi kuzidi 300, si ndivyo? Na ndio maana wanakejeli wanawaambia mko wachache, na tunafahamu turnout kwa maana ya watakaojitokeza kupiga kura, najua watakuwa wachache. Kwa maana hiyo, natumia jukwaa hili kusema tumeshazihesabu kura zetu. Uongo kweli? Mimi nawaambia hivi, tukipata kura 150 mtaa wa maili 2 tunashinda mtaa. Mnajua hiyo? Mimi nimesoma hesabu kidogo, kwa hiyo nafahamu. Na wakati naanza kuja hapa nilifanya hiyo research ndogo kujua tunahitaji kura ngapi kushinda uchaguzi wetu. Sasa nimeona vijana wachache wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa bahati mbaya, yani ubaya wa bahati, akili zishaachana na nyonga, wanasema hizi ni siku 7 za kuondoka na kila kitu. Sasa naomba nitumie jukwaa hili kuwaambia hizi siku 7 wanaweza wakaondoka na kila kitu, lakini hawawezi kuondoka na mtaa huu ambao ndio ulikuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi. Mtaa huu, na nitakuja kwenye majumuisho mimi mwenyewe, mtaa huu tutashinda na tutatangazwa. Sisi wake Kwa niaba ya kina mama nyinyi ambao nimeshakaa na nyinyi na bahati nzuri nimeshapata kuwasiliana na kuonana na familia zenu, tumeshazungumza mengi, tumeomba kura kwa watu ambao hata hapa hawapo. Tumehesabu kura zetu, tutapigiwa kura, tutalinda kura zetu na tutatangaza ushindi wetu. Iwake jua inyeshe, na nitakuwa mstari wa mbele. Juzi nimemwambia mkuu wa mkoa ofisini kwake na kamati yake ya ulinzi na usalama, tuna jukumu kama vyama vya siasa kuhamasisha amani, na polisi wananisikia sasa hivi. Tunalo hilo jukumu la kuhamasisha amani, lakini kamwe hatutohamasisha amani ambayo haina msingi. Foundation ya amani ni haki. Sehemu ambayo haki haijapatiwa watu, huwezi kuwa na assurance ya amani. Kwa hiyo ili tuwe na amani mtaa wa Maili Mbili, ni lazima waheshimu kura tutakazopiga, kura zetu tupige na zihesabiwe, na mshindi tuliyemchagua atangazwe. Hizi habari walizowaletea juzi kwa uchaguzi wenu wa Chama cha Mapinduzi wa ndani, hapa Chadema hiyo maneno hatuna. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Ndio wako Latifa anajua hii mambo tunavyoifanya. Chadema hamna mdada, hamna mkaka. Mbwai mbwai. Tunapigiwa kura na tunatangazwa. Nitakuja kwenye majumuisho ya mtaa wa Maili Mbili. Kamanda Ali, mimi ndo wakala wako wa majumuisho. Mimi nitakuwa wakala wa majumuisho wa mtaa wa Maili Mbili. Kina mama mpo? Kina mama safi. Assalamu alaikum. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba nirudishe protocol na niwaage, naenda kwenye mkutano mwingine Kikongo. Tutaonana tena na tena na nitakuja kwenye vikao vyetu vya mkakati. Asanteni sana.